Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia tukafunga Ramadhani, alhamdulillah, na tumuomba yeye kama alivyotuwafikia tutakabalie. Hakuna kitu muhimu baada ya taufiki kama kabuli. Vitu viwili hivi. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza atuwafikie kufanya mema. Baada ya kukuwafikia usitosheke. Muombe Mwenyezi Mungu akutakabalie. Kwa sababu hakuna amali atakayoitakabali Mwenyezi Mungu kisha akaifuta. Akikutakabalia khalas. Wala hakiwi kichache kwa Mwenyezi Mungu kikiwa kimetakabaliwa. Kabla hiya kitakabaliwa hakina uzito, hakina umuhimu, lakini kisha kutakabaliwa hakiwi kidogo. Kwa hiyo siku zote ukifanya baadaye, angalia Mwenyezi Mungu ametufundisha katika Qur'ani, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki ya kufunga Ramadhani, na tumuomba tutakabalie saumu zetu, tutakabalie swala zetu, atakabalie ibada yetu. Ila nataka nikupe bishara tu kabla sijaingia katika mada yangu. Wewe utakaosikitika sana, hukuwahi kuswali tarawehe msikitini, hukuwahi kuswali tahajjud msikitini, hukuwahi kuketi itikafu msikitini, nikwambie ndiyo ni sunna tarawehe imewekwa na maswahaba tuswali jamaa, lakini uyue pia kutoiswali jamaa umeifanya kwa njia ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikiifanya, alikiswali peke yake. Haimaanishi kwamba kuswali peke yako ni bora zaidi kuliko kuswali jamaa, lakini yamaanisha pia kuswali peke yako ni bora ikiwa wewe wapata khushui zaidi, wapata unsi zaidi, wapata khashia zaidi, wapata waraa zaidi. Manake asli ya sunna zatakiwa zifanywe kwa siri. Sunna yoyote yapenda ifanywe kwa siri. Na moja katika makosa tumeyazoea, Mungu atutanabahishe na sisi bwana, katika mimi alhamdulillah, mara hii bwana mmefunga Alhamis na Jumatatu mwaka mzima. Fanya siri yako. Mtu akikualika siku ya Jumatatu mwambie la, mimi sitopata. Nikubalie udhuru wangu kwa sitopata. Ah, nyinyi watu kufunga, tuombee na sisi Mungu atujalie basi. Wala hukusema mimi sikufunga, tuombee na sisi Mungu anijalie. Lakini mimi nina udhuru, naomba unikubalie. Basi. Lakini kuna watu mwali, bwana wewe huyu sio Jumatatu bwana. Haula wala quwwata illa billah. Bwana mimi si kama wewe bwana, yo Khamisi bwana. Au yeo mtu pengine akupigie simu bwana, ustata katule, bwana wewe huyu sita bwana. Mwambie afwan, sijazoea kula kwa sasa, nipe muda. Ah, mfunga sita, niombe Mungu na mimi mfunge. Manake ni maana niombe Mungu na mimi nifunge, yani niwe nimefunga kwa namna atakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule aloswali tarawehe nyumbani, yule aloswali tarawehe peke yake, ndio itakiwavyo sunna. Sunna kile ukizifanya kwa siri ni bora. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutaka swala za faradhi tuswali msikitini, lakini akatuambiaje? Swala za sunna kuswali nyumbani ni bora kuliko kuswali msikitini. Wewe ujue ile witri yako siku zote ukiswali nyumbani ni bora kuliko kuswali msikitini. Ile kablia, ile baadia ukiswali nyumbani ni bora kuliko kuswali msikitini. Bal tahajudi yoyote kuswali nyumbani ni bora hata kushinda kuswali ndani ya msikiti wa Maka, sababu asli ya tahajjud imewekwa ni wakati wa siri. Sasa unataka kuswali kwa pamoja, iwapi tena hiyo tena siri? Kwa hiyo nakupa bishara, Kwamba usiwe na wallahi basi tu Ramadhani hii madamu kuswali tarawehi hata siku moja msikitini. Nyumbani umeswali? Nena alhamdulillah. Muombe akutakabalie hizo uloswali. Usiwe na wasiwasi. Muombe akutakabalie. Lakini umeswali ndivyo. Umeswali ndivyo. Mara hii bwana tukupate tahajjud msikitini. Labda ikiwa hatukupata pilau msikitini. Maana hapa tahajjud za Mombasa mashallah, huku pilau, huku biriani, huku nini. Lakini ikiwa tahajjudi kama tahajjudi, kuiswali nyumbani kwako ilikuwa ni bora zaidi kuliko kwenda kuiswali msikitini. Maana hapa Mombasa tahajjudi kumekuwa na wanawake pia usiku hutoka kwenda msikitini. Wewe mwanamke umeambiwa swala ya faradhi ukiswali nyumbani ni thawabu zaidi na zaidi na zaidi kuliko kuya kuswali msikiti wangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amjibu mwanamke, salatuka fi baitika, swala yako kuswali nyumbani kwako ni bora kuliko kuya kuswali fi masjidi hadha, kuliko msikiti wa Mtume. Utakuwa msikiti wangu shibu. Sijui wanawake wamepewa hadithi gani za kuonesha umuhimu wa kwenda misikitini. Wajua sisi, wateni niwaambie kweli ndugu zangu, poleni. Sisi ibada nyingi hutaba, hatusomi, hutaba. Na hayo utakuta mara nyingi huyaiye wala kwenda umra. Henda wakaswali msikitini, sasa huona ni sunna kwenda msikitini. Wale henda kwa ajili ya kupata kuketi itikafu pale msikitini, henda kwa ajili tena niipate na alfajiri msikitini. Lile la itikafu pale ndani ya msikiti ndo liwapelekao, ndio wana wakaswali. Lakini ulenda Maka, ulenda Madina, kuswali tahajjudi nyumbani kwake na kwenda msikitini bora kuswali nyumbani. Lakini masala ya itikafu hapati nyumbani itikafu, ndo ataka kwenda msikitini. Lakini sasa sisi kwa mtizamo wetu tumeona mbona Maka tulikenda, mbona Madina tulikwenda. Hukuyua wewe sababu ile kufanya wewe wende ukaswali tahajjud msikitini Maka, uende ukaswali tahajjud msikitini Madina. Si kwamba kuswali msikitini Madina tahajjud ni bora, wala kuswali msikitini Maka tahajjud ni bora kuliko kuswali nyumbani kwako. La, tahajjud kila ukiwa peke yako ni bora. Mwanamke swala yoyote kuswali nyumbani kwake ni bora kuliko kuswali msikiti wowote in general. Naam, ruhusa kwenda msikitini ruhusa. Lakini kwamba ati kuna thawabu za zidi, kinyume mwanamke akaenda kuswali tahajjud msikitini shibu, thawabu hupungua kuliko akiswali nyumbani kwake. Lielewe hili. Ukia pale shibu, msikiti ambao mimi uswalisha, kuswali tahajjudi usiku na ukaswali kwako, ukiswali kwako thawabu ni nyingi, ukia shibu thawabu zapungua. Sasa jiambie wewe wendao misikitini. Kila mwanamke akiswali nyumbani thawabu zaidi. Kila mwanamke akiswali msikitini thawabu kidogo. Sasa wewe atakalipi? Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kwa tumeswali nyumbani. Sawa ni wanawake, sawa ni wanaume. Ndio mahala pa tahajjudi. Tumekosa itikafu. Tulikuwa tumezoea itikafu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari, kuna mwaka katika miaka hakuwahi kuketi itikafu. Alilipiza baada ya mfungo wa kwanza. Lakini yeye Mtume alikaa ashrul awwal min Shawwal, kumi la kwanza la Shawwal, kwa kuwa ndio ilikuwa nafasi yake. Wanazuoni watuambia kwamba yafaa kuikidhi ile itikafu, lakini nani tena hiyo Ramadhani, nani aketio? Lakini kama kweli umesikitika wewe, walalamika kwa kunena, kwa zitendo, nafasi unayo. Mtume aliwahi kukosa, si kwa corona, alishughulika na baadhi ya dawa kulingania, akaikosa itikafu, akailipa, akaireplace. Lakini ashrul awail, baada ya kumaliza Idi akaanza kuketi kama yeo. Si jana tumetoa Idi au wengine yuzi wakaandayana wakaketi itikafu mpaka mwezi 11, na sisi tukaandaa yeo keti itikafu mpaka mwezi 11. Alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usihuzunike kwa kunena inshallah Mungu atatupa thawabu zake, hatukuwahi. Nafasi iko. Hatokupa nafasi iko. Keti sasa yao.
Kwa hiyo waweza kuketi kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Wanazuoni wakatuambia pia yawezekana. Kwa hiyo hizi ni habari nimependa kuwapa za kuhusiana na Ramadhani. Tumemaliza Ramadhani. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuuneemesha huu umma. Ni kama ulijua kwamba hunu umma utaonda dhauq na test na ladha ya kufunga Ramadhani, na ladha kama hii hawatokosa, hawatotaka kuikosa. Kuna watu husikitika kwamba kuna tena upigiana ile tarehe ikifika, bosi yon wallahi nakumbuka tena ile shurba mwaka jana, tunaimisi kweli. Yeye kumbuka futari, yeye kumbuka msosi, yeye kumbuka bahasha. Naam, kullu hizbin bima ladayhim farihun qad alima kullu unasin mashrabahum. Kila mmoja ayua ndiye yake ni ipi, kimkunacho ni kipi. Kila mmoja kuna kitu ambacho kwamba yeye chamfanya awe na hamu, awe na hima. Mimi Ramadhani haswa napenda nini? Futari. Si mimi, yani kila mmoja anazungumza. Mimi Ramadhani napenda nini? Qur'ani. Mimi Ramadhani napenda nini? Madarasa. Mimi Ramadhani napenda nini? Khairi. Mimi Ramadhani napenda nini? Kutoa. Mimi Ramadhani napenda nini? Kusaidia. Mimi Ramadhani napenda nini? Kupewa. Kila mmoja katika Ramadhani kuna kimvutiacho. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani hakuna jambo alotuwekea sisi wanadamu ila kwa malengo ya kuikurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akatuambia yeye, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bas hiyo ndio lengo. Yani hikma ya kuumbwa sisi, hikma ya kuumbwa ni tuweze kufanya ibada. Na kwa kuwa ibada ndio illa tu wujudi na hikma ya kupatikana kwetu sisi, na bila ya ibada hakuna kufaulu, kwa maana kufanya mema. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila akizungumza tuambia illa alladhina amanu wa amilu salihati, amali njema, mema ndiyo currency peke yake ya kuweza mimi na wewe kuweza kufaulu siku ya Kiyama. Wa illa tutakuwa kuna msemo kama hunu, laula akhartani ila ajalin qaribin rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kwani wewe ulikuwa huko nilikuweko, lakini sikujua kwamba mimi najua ukiwa na senti utapita tu, utatoa toa dogo dogo, utatoka utarudi, utaingia kama baadhi ya mageti 50 kutoka 50 kurudi, kama baadhi ya road block zishindo, lakini hakuna lisowezekana ukiwa na hoko la kiyama akhira. Ukishakufa wewe, ikiwa hakuna amal saleh, amal. Ndio Mwenyezi Mungu akanena yeye, idkhulul jannata bima kuntum ta'malun, kulipwa kwa yale uliyofanya, yale mema uliyofanya ndio malipo. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa na hikma ya kutuumba sisi ni kufanya ibada, na kama kuna ibada hazina msimu, swala ni siku zote, zaka ikaekewa na sadaka siku zote, tuendelee. Zaka ni kwa mwaka mara moja, sadaka kila yeo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yeye, ma min yawmin illa wa fihi malakani yanzilan, hakuna siku ila kuna malaika wawili wateremka. Hakuna siku Yani siku yoyote, Jumamosi ndio, Jumapili ndio, Jumatatu ndio, Jumanne ndio, Jumatano ndio, Hamisi ndio, Ijumaa ndio. Hakuna siku itakayokuitwa siku ila wafihi malakani yanzilani. Kuna malaika wawili huteremka. Kazi yake hawa, yaqulu ahaduhuma, mmoja huwa maneno yake ni haya, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Bas, hana maneno mengine. E Mola, kila atoae mpe badali njema. Kila atoae mpe badali njema. Na badali si kuwa umetoa 100 upewe badali njema ni kupata 1000. Mpe badali njema ya kutohitaji kutoa mahala pasipohitajika kutoa. Wa yaqulu al-akhar Allahumma ati mumsikan talafa. E Mola, mpe ule azuiae kupotea. Ukaona umetoa senti umenunua kitu ukihisi faida yake. Senti umenunua kitu wala kwa sina haja nacho sisi, kwa nini mimi nikanunua? Kwa sababu umeata kutoa patakiwapo, umetoa pasipotakiwa. Ni wangapi aliombwa senti na mtu, alihimizwa kutoa, alihimizwa kusaidia, subhanallah, akaona ubakhili. Ule amekwenda hospitali, mezitoa 6,000, 7, 8, 9, 10 na 1 na 2, 20,000, 30,000. Kwa yambo angeweza kutibiwa pengine kwa shilingi 300. Lakini khalas, dua malaika amempata. Allahumma, e Mola, kila siku malaika unena, ati mumsikan, mpe ule mwenye kuzuilia talafa, kupotea ile mali yake. Kupotea si kwamba ukitia mkono mfukoni iko wapi? Natoka na 10,000 iko. Umefanyia lipi la maana la kuweza kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu? Wajua chochote utakachokukitoa ikiwa kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu umekipoteza. Chochote, huwa na hakika. Ukiwa hakitokurubisha na Mwenyezi Mungu hakina faida. Ni kama mtu akwambie bwana, nanunua, akwambie boss, tununua hii, umeona saa hii, kwani ile saa haitembei? Lakini hii ina show nzuri. Nataka natija, natija yake nini? Kwani watu wataketi saa zote kuangalia, ile saa kumbe ni nzuri sana. Ile saa kumbe ni tunataka natija. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea zaka, akatuwekea na sadaka ili tutume kila siku. Akatuwekea hija, akatuwekea na umra, akaweka na za sunna sasa. Sasa swaumu akatufaradhia swaumu. Shida lakini swaumu, tabu. Lakini akayua kwamba kuna waja wataonda dhauku ya saumu, ladha, utamu wa saumu. Sasa ikimalizika Ramadhani, watu watakuwa hawawezi. Tabu. Hatuona tena Ramadhani. Je, huku kufunga? Tukaekewa saumu za sunna. Ikawa kuna saumu ambazo kwamba sunna, kuna saumu ambazo kwamba za kariri kila mwaka mara moja. Kila mwaka mara moja. Kama hii saumu ya sita, kama saumu ya Arafa, saumu ya Tasua na Ashura. Hizi ni saumu kwa mwaka hukariri, yani huja mara moja tu. Kuna na saumu zaja kila kwa mwezi mara moja. Kwa mwezi mara moja, nao ni ayyamul bidh. Mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 wa kila mwezi. Wa kila mwezi ni sunna hizi kufungiwa. Kuna na saumu hukaririka kila wiki, nao ni Alhamisi na Ijumaa, na Hamisi na Jumatatu. Na katika ajabu kwamba kila mtu akifunga kwa mwezi siku tatu, ni nadira kupatikana na maradhi ya muudi, maradhi ya kuweza kuambukiza. Alafu wenyewe watuambia kwamba huu mwili wa mwanadamu Mwili wa mwanadamu una zilulu tofauti tofauti ndani, khalaya, germs. Kuna vilulu hazifi na hazidhihirishi madhara yake, ila zikiwa zitalishwa kwa mwaka continuously. Yani lao utakula mwaka mzima huna kufunga, kuna vilulu kushambulia mwilini mwako, lakini ukifunga zile zilulu hufa kwa mwaka. Zataka ufunge, manake ufunge utacha siku 29, na si lazima zifuatane, lakini iwe umepata siku 29, hata kama siku 29 zile zilulu hufa, haziwezi kushambulia. Maana zile zilulu hukua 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 mpaka ukifika mwezi wa 11 sasa ndio tayari zimefikia, kwa lugha nyepesi zimeota meno, sasa ndo zaweza kushambulia. Lakini ukifunga sasa zafa, huwa zimekuwa hazikupata faida. Ni kama wale nyoka tunene zikali zitoto zitoto, sasa tayari zimemea meno, ukaziua, imekuwa haina faida. Ndio hizi zilulu huuawa na Ramadhani. Kuna na zilulu zikipita siku 15 bila mwili kukaa na ndaa, ndio kushambulia. Tukaekewa ayyamul bidh, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. La, zikipata siku 30 bila ya kufunga kwa siku tatu, bila ya kufunga kwa siku tatu, ndio za kushambulia. Kuna zilulu, zile zilulu kuwa zikifika siku 28 huyafunga wewe, ndio za kushambulia. Sasa ukipata siku tatu huwa zimepata siku 27. Sasa ukifunga kila mwezi siku tatu hazikupata zile zilulu kushambulia. Kuna vilulu za kuwa kwa muda wa siku tatu, ikifika siku ya 4 huyafunga, ndo za kushambulia. Tukaekewa Alhamisi na Jumatatu. Ukifunga Hamisi utakaa Jumamosi, ukifunga Hamisi utakaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu utafunga. Ukifunga Jumatatu utakaa Jumanne, Jumatano, Hamisi utafunga. Hupati siku tatu kamili, ambao siku ya 4 kushambulia. Subhanallah. Kila saumu amekwenda kuitunda, wakaikuta ina natija yake muhimu sana. Lakini mimi na wewe tunaona la tafpumzika lini? Funge sita, funge Jumatatu, funge Alhamisi. Kumbe ni natija, ni faida yako wewe. Na waulizeni wale wanaofunga faida na natija walioipata katika kufunga kwao, haihisabiki, haineneki, haizungumziki, haielezeki. Mwenyezi Mungu atutie tanabuhi insha Allah Taala. Kwa kuwa tumemaliza Ramadhani, tumetakiwa tufunge sita. Haya maelezo alikuwa mimi nizungumzia yana, lakini mtanisamehe, yana ilikuwa hali yangu si hali. Hata hivyo nimechelewa, darasa lilikuwa lianze saa 7, lakini nimeinuka kichwa kidogo hakiko sawa, lakini nikaona ni dharura tuelezee haya masala. Ni sunna sisi kufunga Saumu ya sita. Saumu ya sita ni saumu ambayo kwamba tumewekewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotuelezea hadithi iliyopokewa na Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sama ramadhana wa atba'ahu bi sittin min shawwal kana kasiyami dahri. Rawahu Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. وقد فسر ذلك النبي صلى الله عليه وسلم بقوله من صام 6 أيام بعد الفطر كان تمام السنة. Kisha akatuambia man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, wa fi riwaya ja'ala Allahu al hasanatu bi ashri amthaliha fashahrun bi asharati ashhurin wa siyamu sittati ayamin tamami sana. Akhrajahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa huwa fi sahih at-targhib wa tarhib. Wa rawahu Ibn Khuzaimah bi lafdhi siyamu shahr Ramadan bi asharati amthaliha wa siyamu sittati ayyam bi shahrayn fadhalika siyamu sana. Ni sunna, na ni sunna kufunga sita min Shawwal, na hii ni sunna katika madhhabu ya Abi Hanifa na madhhabu ya Imam Shafi na madhhabu ya Ahmad bin Hanbal na baadhi ya Malikia, kwa sababu kuna baadhi ya Malikia wao kwao wasema hakuna sunna kufunga sita. Na Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni aelezea kwamba Imam Malik ameelezea kwamba yeye hakupokea, lakini wanazuoni wako waliopokea na wakaelezea masala kama haya kwamba hailazimu ukiwa Imam Malik kuna masala hayakumfikia kwamba wengine hayakumfikia. Kwa hiyo kufunga ni sunna sita kama hadithi tulioelezea, man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittun min Shawwal thumma atba'ahu sittun, mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha wa atba'ahu bi sittin min Shawwal kana kasiyami dahri, huwa kama alofunga thawabu zake kama alofunga thawabu ya mtu alofunga siku zote. Maana thawabu ya kama alofunga siku zote, ingawa sisi tumezuiwa kufunga siku zote, manake ni kwamba thawabu za mwezi wa Ramadhani ni miezi 10 na ile siku sita ni kwa hesabu ya miezi miwili, kwa sababu Mtume swalla sallam amepanga alhasanatu biashri amthaliha, mwezi una siku 30, sita ukizigawanyia mara mbili ni tatu tatu tatu, kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu, tatu ya pili. Kwa hiyo siku sita miezi miwili na mwezi na ule mwezi wa Ramadhani kwa miezi 10. Kwa hiyo kufunga sita ni sunna kwa kauli ya jamhuri ya wanazuoni. Imam Maliki peke yake ndio kwake yeye amenena ni karaha kufunga, kwa sababu amenena lam ara ahadan min ahli alilmi wal fiqhi yasumuha wa lam yublighni dhalika an ahadin min as-salaf wa anna ahla alilmi yakrahuna dhalika, kama alivyotaya katika Al-Muntaqi lilbaji. Lakini wanazuoni wakaizungumzia masala kama haya kwamba anna kauna ahli almadina zamana Imam Malik rahmatullah lam ya'lamu bihi la yujadu tarka al-umma kullaha la yujibu. Kwa kuwa ikiwa wakati Imam Malik yeye hakupata, haimaanishi kwamba hatufai kufanya. Na kwa kuwa wanazuoni wanaotegemewa, mmoja ni mwanafunzi wake Imam Shafi amethibitisha kufunga sunna sita, Imam Ahmad bin Hanbali Na shekhe lake Imam Maliki, Imam Abu Hanifa kadhalika amethibitisha. Kwa hiyo hata baadhi ya wanafunzi wake wameelezea kwamba kuwa yeye haikumsikilia tu habari, lakini habari zimethibiti, na huweza kwa sababu hailazimu ule apokea habari azunguke mzima. Huyo zamani alikuwa hakuna, na maswahaba walitapakaa. Pengine wale maswahaba waliopokea hadithi ya sita hawakuweko Madina. Kwa hiyo tumeyua kwamba kufunga sita katika Shawwal, sita baada ya Ramadhani ni sunna. Tutakuja kukuelezea, je, ni baada ya Ramadhani mubashara au waweza katika mfungo tatu au waweza siku zozote? Tutakuja kukuelezea au tukuelezee upate kujua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam matamshi aliyotumia katika hadithi, man sama Ramadhan thumma atba'ahu. Wanazuoni wametuambia hapa thumma litarahi, thumma ni litarahi, manake ukinena jaa Amru thumma Uthman, alikuya Amri kisha baada ya muda akaja Uthmani. Kinyume cha ukinena jaa Amru fa Uthman, yani hapo hapo alipokuja akaja Uthmani. Ama ukinena jaa Amrun wa Uthman, maana wamekuya pamoja, wao taktadhi almaiya, wamekuya pamoja. Lakini thumma ni litarahi. Na hii hadithi hapa imekuja kwa wau, man sama ramadhana wa atba'ahu sittun, baada akafuatisha, si thumma, nimekosea mimi, ni wa atba'ahu, wa atba'ahu akafuatisha, si thumma, ni wa atba'ahu akafuatisha bisitti min Shawwal kana kasiyami dahri, huwa kama alofunga mwaka mzima. Sasa nini hukumu ya hii? Maana ya kunena wa atba'ahu? Atba'a allafdhu yahtamilu hadha wa hadha, kwamba ni baada ya Ramadhani ukitoa Idi uandilize, na yaweza kuwa ni baada ya Ramadhani muhimu yo katika Shawwal. Yani kauli ukiangalia kwa wajhi, kwa kilugha, kwa mtazamo wa kilugha ya Kiarabu, man sama Ramadhana wa atba'ahu, manake ukimaliza Ramadhani usile Idi, yeo ni Idi tu, lakini wewe umefunga. Ilikuwa kadhia ya ibara kilugha yataka man sama Ramadhana wa atba'ahu, iwe ni maia, yani kufunga Ramadhani na kufuatisha na sita, yani ile Idi wewe yeo tuswali Idi, lakini nasi tumefunga, tumeanza ni sita. Lakini kwa kuwa imekuya nasi za hadithi ya Mtume kutukataza siku tano watu wasifunge, hizi siku tano haifai, siku hizi tano hazifai mtu kuzifunga. Ehe, ni siku gani? Idi mbili, Idi mbili hazifai kufungwa, idani na thalathatu ayami tashriqi, na kufunga yaumu shaki, siku ambayo kwamba mwezi haukuthubutu na watu wamekuwa huzungumza tu, wengine neno umeonekana, wengine ukuonekana, wengine haifai. Kwa hiyo nasi ya kukataza kufunga siku ya Idi imekuya, tumeiua kwamba haya Idi haifai kufunga. Kwa hiyo Idi ya mfungo kwanza na mfungo tatu haifai kufungwa, na zile ayam tashriki zile mwezi 11 mfungo tatu Mwezi 12 wa mfungo tatu, mwezi 13 wa mfungo tatu, haifai kufunga. Haifai, ni haramu. Sasa tumejua kwamba siku ya Idi haifai, ina maana man sama Ramadhana wa atba'ahu, yani atba'a ba'da al-Idi, akafuatisha baada ya Idi, yani urudu taqyid ibtida'at التابع بعد يوم الفطر في حديث ثوبان رضي الله عنه بالعيد فيحمل المطلق على المقيد. Ni kwamba kuna hadithi man sama Ramadhana, sawa, tusikie vizuri, mwenye kufunga Ramadhani wa atba'ahu bisittin min Shawwal, akafunga kisha akafuatisha na sita katika Shawwal, kana kasiyami dahr. Hii ni hadithi ya Abi Ayyub, sawa. Alafu kuna hadithi ya Thauban ambayo kwamba nayo yaelezea, naangalia hii hadithi ya Thauban. Naam, na hii hadithi pia imekuya Abi Ayyub iliyopokewa na Imam Muslim, man sama Ramadhan thumma atba'ahu, yani vile vile nilivyonena mwanzo, thumma atba'ahu litarahi, ona, thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahri, thumma atba'ahu. Hadithi ya Thauban, man sama Ramadhana wa sittan min Shawwal faqad sama sana. Umeona, wa sittan, hakunena atba'ahu. Hapa kuna hadithi ambayo kwamba ni muqayyad, atba'ahu. Kuna na hadithi ya Thauban, man sama Ramadhana wa sittan min Shawwal. Hii ni mutlaq, siku sita tu katika Shawwal. Tuko jamanini, tufahamu ni vizuri. Kuna hadithi imekuja ni muqayyad. Yani nini maana muqayyad? Ame clarify kwamba tufunge Ramadhani, tukimaliza tule Idi, tukimaliza Idi on the spot tuanze kufunga sita. Yani zile sita zianze baada ya Ramadhani. Yani ufunge Ramadhani, ukimaliza Ramadhani toa Idi, ukimaliza Idi tu anda kufuatisha sita. Hii ni hadithi. Na kuna hadithi nayo ni sahihi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambiaje? Man sama Ramadhana wa sittan min Shawwal, na siku sita katika Shawwal. Hakusema akafuatisha, na siku sita tu. Hii ni mutlaq. Ya kwanza ni muqayyad, ya pili ni mutlaq. Anena fayuhmalu almutlaq ala almuqayyad. Shawkani anena yuhmalu almutlaq ala almuqayyad wa yukanu almuradu bi sitti thani alfitri ila akhir sabihi, kwamba yatakiwa maadamu huku kuna muqayyad na huku mutlaq, yani funga siku yoyote. Kwa maana mimi nikakwambia bwana, huu mwezi wa sita, sema bwana mwezi wa saba bwana, mwezi wa saba bwana, mimi nitakupa chakula bure. Sasa kwenye mwezi wa saba kuna siku nitakuletea chakula cha bure. Sijakwambia sasa tarehe moja mbili, bora tu wewe yuko kwenye mwezi wa saba. Hii twaita nini? Mutlaq. Kisha mimi nikwambie mwezi wa saba mwisho wa wiki ya mwezi njoo uchukue chakula. Pale uliniambia siku yoyote nije. Bwana wewe mwezi wa saba Njoo uchukue chakula kwangu. Na maana mimi mwezi wa saba tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 5, tarehe 8, tarehe 10, tarehe 28, tarehe 29 nina haki ya kuyakuya kwa sababu umeniambia mwezi wa saba njoo siku yoyote njoo uchukue chakula. Kisha ukanena ukanambia, bwana, ikiingia mwezi wa saba usisahau ndo tarehe 2. Oh, sasa sifai tena kuya tarehe yote. Kwa nini? Kwa sababu ile tarehe yoyote, siku yoyote imeshakuwa clarify kwa tarehe maalumu. Sasa hadithi imekuya mwenye kufunga Ramadhani na kufunga sita katika Shawwal, ni maana sita siku yoyote. Hii ni yaitwa mutlaq. Kisha ikaja muqayyad, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittun, kisha akaifuatisha baada idi sita. Onesha hapa ile si siku yoyote, ni baada ya Ramadhani. Lakini wayahtamilu an yajuza itlaquhu ma'a alfasili wa in kathura mahma kana tatabu fi Shawwal. Ye mwenyewe kisha Shaukani anena lianna litbaa yahtamilu an yakuna bila fasilin baina at-tabi'i wal matbu' illa bima la yasluhu lisawm wa huwa yawm al-fitr. Kawaida kufuata kitu, ukimwambia mtu bwana nifuate, ni kwamba ataka baada yake yeye uwe wewe, ila kukiwa kuna pingamizi, kuna mke wake, usiingie mbele ya mke wake. Lakini kawaida mtu atakiwa ukikwambia nifuata, ni kwa baada ya yeye uwe wewe, ndio utaambiwa umemfuata fulani. Lakini wayahtamilu an yajuza itlaquhu ma'a alfasil, na afaa kuifanyia itlaqi kwamba wakati wowote. Hapa huko atuambia kwamba yatakiwa tuanze baada ya Ramadhani, baada ya Idi. Huko atuambia wayahtamilu, na pia yawezekana an yajuza itlaquhu, kufaa kuitiliki ma'al fasili, pamoja na mwanya, yani waweza kuanza sita baada ya wiki, baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili, baada ya wiki, ufungele wiki ya mwisho, waweza. Wa in kathura, japokuwa muda utakuwa, siku zitakuwa nyingi, mahma kana tabi fi Shawwal, namna itakavyokuwa muhimu namna itakavyokuwa madamu kule kufuata itakuwa ni katika Ramadhani, itakuwa haina neno. Kwa hiyo hapa tutapata kwamba wanazuoni watuambia yafaa na haina wasiwasi, si lazima kwamba ukimaliza Idi tu uanze kufunga, la, waweza baada ya Idi ukapumzika kidogo, wiki kumi la kwanza zima, kumi la pili, kumi la mwisho ukafunga. Nafikiri tumefahamu hapa kwamba si lazima na utapata thawabu bila wasiwasi, kwa sababu kuna hadithi sahihi na hadithi sahihi. Na ile hadithi niliyowaambia ya kwanza ya Abi Ayub imekuwa kwa riwaya tofauti tofauti, yote imekuwa kwenye Muslim kwamba kuna thumma atba'ahu na thumma litarahi, baada muda gani? Baada muda mchache. Naam. Haya, tuende katika masala mengine. Hapa tumeshafahamu masala ya kuwa kufunga. Sasa je, hukumu ya mwenye deni anayedaiwa Ramadhani atalipa mwanzo, atafunga sita mwanzo? Tuko na mimi hapa? Mimi nadaiwa Ramadhani, au wanawake wengi hudaiwa kwa siku zao za ada. Sasa hapa Mtume swalla sallam atuambia thumma atba'ahu sita, kisha atuambia manswama Ramadhana. Tusikize vizuri jamanini, hasa makhti zangu, sikizeni vizuri. Manswama Ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani. Je, makusudiwa ni kufunga Ramadhani yote Au hata kama amefunga siku 25, siku 20, tisia amekula, huambiwa amefunga Ramadhani? Au haambiwi Ramadhani? Hata kama ameata siku moja, huyo haambiwi amefunga Ramadhani? Tuko hapa. Kwa maana lao mimi nimekula siku moja nilikuwa mgonjwa, ina maana mimi nilikula siku moja nilikuwa mgonjwa kwa dharura. Je, sifai kufunga sita mwanzo mpaka nilipe? Kwanza tuelewe, yoyote alokula bila ya dharura, amekula ni jeuri tu, huyo hafai. Hafai kufunga suna yoyote mpaka alipe. Yoyote ambaye yeye hakufunga Ramadhani, sababu ya kutofunga ni maana ya kuwa hana sababu ya kisharia, amekula kwa jeuri tu, huyu hafai kufunga, na akifunga haisihi. Lakini ni mtu amekula, ilikuwa ni mgonjwa, amekula kwa ajili ya safari, ikiwa ile safari yazingatiwa kisharia, sababu za kusafiria, amekula kwa ajili ya kunyonyesha, amekula kwa ajili ya ujauzito, yani dharura ya kisharia. Je, huyu hafai kufunga sita mpaka amalize kufunga Ramadhani? Tuko kwa sababu Mtume swalla sallam asemaje? Man sama Ramadhana thumma atba'ahu, manake ni amefunga ile Ramadhani. Je, makusudiwa ni Ramadhani kamili au hata kama amefunga siku kidogo? Tushaelewa. Ambaye amekula bila ya dharura, bila ya sababu ya kisharia, huyo hana nafasi ya nini? Hana nafasi ya nini? Ya kufunga sita. Lakini alokula kidharura wamekhtalifiana wanazuoni. Lakini mimi sitokupa kauli za wote, nitakupa kauli anena hukmu tatawwu bisiyami liman alayhi siyamu fardhin ikhtalafa alulama rahimahumullah fi hukmi tatawwu bisiyam liman alayhi siyamu fardhin ala aqwal. Madhhab ya Abi Hanifa na riwaya kwa Imam Ahmad bin Hanbal na Ibn Uthaymeen ameitukua riwaya kama hiyo. Ukiangalia katika akhrajahu al-Bukhari fi kitabi as-sawm babu mata yaqdi qada Ramadhan, wa Muslim fi kitabi siyam babu jawaz ta'khir qada Ramadhan. Wao wametoa dalili ya kuwa Nana Aisha alikifunga, kana yaqumu ala sawmin Ramadhan fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban. Alikuwa akidaiwa somo ya Ramadhani lakini hakuweza kuilipa ila Shabani, na haimaanishi kwamba hakufunga mwaka mzima, hakufunga ila Shabani, la. Ile somo ya Ramadhani wayua, kuna kitu kimoja lazima tukielewe. Hakuweza kufunga faradhi, ataweza kufunga sunna? Mimi nikupe mfano, pole, ni mfano. Mimi umeinuka kichwa cha niuma, kama nilikuwa nimefunga faradhi naruhusiwa kula, nimefunga sunna naruhusiwa kula. Lakini saa ingine utafikiria wewe, ni kila nitalipa sitolipa, nitalipa, afadhali niendelee nayo. Ni kila nitalipa sitolipa, hutolipa. Ete wenye hii ete. Sasa Sayyidatina Aisha ni kweli hakuweza kufunga Ramadhani kwa hali, lakini alikifunga sunna kwa sababu sunna wayua wakati wowote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mwenye kufunga sunna huwa ni yeye ameimiliki ile swaumu, akitaka ataendelea nayo, akitaka hana makosa, kama tutakavyokuja kuelezea. Sasa pengine kuna wengine wakwambia Sayyidatina Aisha hakuweza kufunga mpaka Shabani, na maana aliweza kufunga sunna. Naam, sunna waweza kufunga. Wayua sunna waweza kufunga kwa kuyua wakati wowote, Emergency ikizidi hakuna tatizo, tafungua wakati wote, kwa sababu hakuna kuilipa. Lakini nikifunga faradhi nikitangua ndio imekwenda na mai. Sasa madamu mimi sisikii vizuri, afadhali nisifunge sasa, ngoja mpaka nione nikifunga na hiyo nitatoboa. Kwa hiyo hii hadithi yatuonesha kwamba mtu aweza kufanya sunna na faradhi ikawa pending. Manake haikubaliki kiakili kwamba Nana Aisha yani mwezi mzima, mwaka mzima hakufunga Jumatatu na mtume na mume wake, hakufunga Alhamisi, hakufunga Ayyamul Bidhi, hakufunga Tasua, hakufunga Ashura, hakufunga Arafa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alituambia katika Qurani kwamba qadha Ramadhan ni wakati wake ni mpana, akatuambia yeye faidatun min ayamin ukhar. Kwa hiyo wakati wake mrefu, madamu ulikula kwa dharura. Kuna ambao kwamba wao wamezuilia, wamenena haifai kufunga sita mpaka mwanzo ulipe Ramadhani. Kuna ambao kwamba wao ni yafaa, lakini ni pamoja na karaha. Tumenena ya madhhab kauli ya Imam Shafi yafaa, Ahmad bin Hanbali yafaa, na kauli ya Abi Hanifa yafaa, na ndio ametagua pia Ibn Uthaymeen kwamba yafaa kulipa, yafaa kufunga sita kabla huyalipa. Kuna wengine wamenena ni karaha, nayo ni Imam Malik na baadhi ya Shafi'i na Abdul Aziz bin Bazi. Umeona, Ibn Uthaymeen kwake yafaa, kwa Ibn Sheikh Abdul Aziz bin Bazi kwake ni karaha. Kuna watu huya kutoka kwambia wenyewe ukhtalifiana, hata wao wenyewe ukhtalifiana. Bin Bazi kwake ni karaha, Ibn Uthaymeen kwake jawazi, yafaa. Naam. Yenye nguvu katika hizi kauli ni kuwa yafaa maadamu wewe ulikula kwa dharura, funga sita kisha utalipa. Kwa hiyo tumeelewa kwamba hata kama wadaiwa waweza ukafunga kisha ndio ukalipa zile saumu ya, yani mwanzo ukafunga sita kisha ndio ukalipa Ramadhani wakati utakapo wewe. Je, hii saumu ya sita ni lazima tutie nia usiku kama saumu ya faradhi? Saumu ya Ramadhani, saumu ya kulipa Ramadhani, saumu ya kafara, saumu ya nadhiri ni lazima utie nia usiku. Kwa hadithi, man lam yubayyit siyama fala sauma lah, asolala na nia ya kufunga hana saumu. Manake nishati wewe kabla ya alfajiri uwe ulikuwa una nia wataka kufunga, saumu ikiwa ni ya faradhi. Ama saumu ikiwa ni ya sunna si lazima, si lazima. Lakini wako wengine wamenena hata saumu ya sunna ni lazima utie nia, kwa maana lao usipotia nia usiku, asubuhi wewe saumu yako huwezi kunuilia baada alfajiri. Nao ni baadhi ya madhehebu ya Ahmad bin Hanbal ni lazima. Kadhalika ndio ikhtiyari ya Ibn Uthaymeen katika hili. Na wao wana dalili ya kuwa wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Dalili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kufunga kuanzia alfajiri.
Kwa hiyo kuamrishwa kwamba tufunge alfajiri ni kuamrishwa utie nia kuanzia alfajiri, kwa sababu nia ndio sharti ya kusihi saumu. Na kwa hadithi man lam yubayit siyama qabla alfajri fala siyama la, na Mtume hakunena saumu gani wala saumu ukiwa hukulaza nia hakuna. Lakini baadhi ya wanazuoni wamezijibu hizi kunena kwanza hadithi ilikuwa ni maukufu kwa Nana Hafsa, au hata tukinena ni marfuu, ni kwamba hii hadithi ni kuelezea fala sauma, yani lilkamali, saumu yake haikuwa ukamilifu, si maana haiswihi. Lakini kauli ya kuwa saumu ya sunna waweza kutiania kabla ya dhuhuri, muhimu huwe hujala, muhimu huwe hujala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia nyumbani kwa Aisha siku moja, akauliza hal indakum min shay? Tukamwambia la, hakuna chochote. Qulna la, qala fa inni idhan saimun, mimi nimefunga. Tuko hapa. Yani Mtume amekuja kwake sallallahu alaihi wasallam, akaulizia, je, kuna chochote huku? Akamwambia basi mimi nimefunga. Yani pengine mtu amesahau yeye ni sita, akiinuka, mke wangu, chai, mume wangu hukufungi sita, ewe ha basi umesahau kamwe, basi mimi nimelala hata alikuwa sina nia. Tia nia sasa, tia nia sasa ufunge. Umekula? Ha, tia nia, haina neno. Tia nia ufunge. Haya, huyu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia nyumbani, thumma atana yawman akhar faqulna, kina siku nyingine akaja na Aisha nena, tukamwambia uhudia lana his, tumetewa his, hais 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 bifathi alha'i almuhmala at-ta'amu almuttakhadhu min at-tamri wal aqit was-samn. Hais ni chakula hutangamanishwa tende na maziwa mgando na samli. Na Mtume alikikipenda sana chakula hichi, tende na maziwa mgando, yani chizi na samli, alikipenda sana. Mtume swalla sallam akamwambia arinihi, hebu nioneshe. Falaqad asbahtu saima, yeye mimi nimefunga. Alipooneshwa akaipenda, faakala, akala. Subhanallah, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Na ndio kakwambia mimi, alituambia mwenye kufunga sunna fahuwa maliku amri, yeye ndo mwenye kushika hatamu ya ile somu yake, akitaka ataendelea nayo, akitaka. Sasa hii hadithi yatupa maana mawili. Maana ya kwanza kwamba somu ya sunna waweza kuianza utakapo, muhimu we kabla ya jua yani kabla ya dhuhuri, na uwe hujala, tia nia endelee. Pili, somu ya sunna waweza ukaifungua wakati wowote bila ya sababu ya muhimu lolote. Sio ustadh, nimfunga sunna nikijua na matamaniwa, si una mke wa halali, fungua naye, vunda saumu, hakuna neno. Hata ukamuingilia mtana wa Ramadhani, mtana wa siku hiyo ambao si Ramadhani, huna madhambi madamu saumu ya sunna. Kwa hiyo saumu ya sunna tunao uwezo wa kutiania. Wewe umetiania, hata kama umetiania mi kesho sifungi, kisha asubuhi ukanena wate nifunge, endelea. Muhimu hujala kitu. Manake saa nyingine mtu aweza akalala hasikii vizuri, amemiza dawa, mke wangu mimi sioni kama kesho nitafunga.
Kichwa kinavyoniuma. Mashallah, akalala bukhair wa 50 fi qararin makin, yani akalala vizuri, akalala kwa uzuri sana, akalala vizuri. Lakini kwa bahati mbaya yeye usiku, yani mtu usiku alikuwa amenena, mimi mke wangu sidhani kesho nitafunga, au mimi mume wangu sidhani kesho nitafunga, nini kitu cha niuma sana. Lakini alhamdulillah akalala bukhair wa 50 fi qararin makin, akainuka vizuri. Ah, mke wangu mashallah, nalala vizuri, hata kitu sina. Ah, mume wangu mmelala vizuri, kitu hata hakiniumi. Sasa wajua jana sikutia nia. Tia nia uendelee na saumu, haina neno. Tia nia uendelee na saumu na haina neno. Naam. Kwa hiyo tumeelewa hapa kwamba swaumu ya sunna twaweza kutia nia wakati wowote maadamu hatujaswali ya dhuhuri, maadamu hakujaadhiniwa dhuhuri, jua halijapinduka, waweza ukatia nia. Naam. Ama masala, je, twaweza kufunga sita baada ya Shawali? Mathalan mimi Shawali humfungo kwanza wote sikupata kufunga sita, baada yake naweza kufunga? Dalili ni kwamba yawezekana. Jawazu dhalika wa yahsulu ala alfadhila idha kana ma'dhuran. Ukiwa ni mgonjwa mathalan, mfungo wa kwanza mzima ulikuwa mgonjwa. Kuna wanena kama ni mgonjwa mfungo wa kwanza utaweza kuzilipa hizi sita. Kuna wanaonena hata kama si mgonjwa hizi sita waweza kuzifunga mpaka kwenye zile walfajiri wa layali na ashri. Na wengine wanena la, usipofunga khalas imefutwa wakati wake, mfungo kwanza ikitoka na sita zimetoka. Kauli yenye nguvu ni kwamba maadamu ulikuwa na udhuru mfungo sita waweza ukazilipa baada yake. Haya, je, ni lazima ukifunga hizi sita uende continuously, ukianda moja kwa moja siku sita, au waweza yeo kesho ukala, yeo kesho ukala, au ukafunga siku moja siku tatu ukapumzika, siku moja siku tatu ukapumzika? Alqaulu alawwal aljawaz, ni kuwa yafaa kufunga na kuwata, kufunga na kuwata, lakini yukrahu lighairi gharadhin sahih, ni karaha ikiwa hakuna sababu ya msingi. Ikiwa huna sababu ya msingi ya kuatia, si uzuri, ni karaha, bora ufunge moja kwa moja. Lakini ikiwa, na hii ni kauli ya Imamu Shafi na Imamu Ahmad bin Hanbal. Na pengine itakuya suala, ikiwa mimi nitapumzika mathalan siku ya ikiafiki saumu siti na Ijumaa, saumu ya sita na Ijumaa, na mimi nitafunga siku moja tu kisha mpumzike. Na sisi tumekatazwa kufunga Ijumaa peke yake kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwa Nana Juwairia akamuuliza, asumti amsi?
Qalat la. Qala turidina an tasumi ghadan, je, wewe unataka kufunga kesho? Manake je, umefunga Alhamisi? Ha. Je, umefunga Jumamosi? Unataka kufunga Jumamosi? Kanena ha. Qalat la. Qala faftiri, kula basi. Kwamba Mtume swalla sallam amekataza mtu kufunga Ijumaa peke yake. Sasa mimi saumu ya sita itaanda, tumetoa Idi Alhamisi au tumetoa Idi kama hii. Mimi sikuanza kufunga, mfano nanena yeo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, Hamisi, Ijumaa ndo nataka nifunge Ijumaa peke yake, kisha nitafunga tena siku nyingine, kisha nitafunga tena siku nyingine, lakini nitaanza Ijumaa. Je, itafaa? Hapa mimi napenda ifahamike kwanza laisa ala al-itlaqi kwamba wanazuoni wamekhtalifiana katika masala ya kufunga Ijumaa peke yake. Kuna wengine wamejawizisha. Twende kwa hawa waliokataza moja kwa moja. Imekatazwa kufunga Ijumaa kama Ijumaa. Tufahamiane. Mimi nikiwa nataka kufunga Ijumaa kama situn min Shawwal, mimi nataka ifunga Ijumaa kama Arafa, mimi nataka kufunga Ijumaa kama kulipa. Mathalan hivi sasa kuna watu wamekula Ramadhani, wadaiwa Ramadhani, atakalipe Ijumaa peke yake. Jumaa ni holiday na yeye ataka kulipa, hafai? Yafaa, kwa sababu yeye hafungi Ijumaa kama Ijumaa. Haifai kufunga Ijumaa kama Ijumaa, lakini kufunga Ijumaa kama deni funga. Tumefahamu vizuri hapa. Kufunga Ijumaa kama Ijumaa haifai. Kufunga Ijumaa kama deni funga. Na Jumamosi hukumu yake ni hiyo hiyo. Maana ni hizi siku mbili tu haifai kufunga siku moja. Lakini Jumapili kufunga peke yake funga. Hakuna nafsi ya kukataza Jumapili. Tunaona kama kwa mfano Mtume hakukataza, alikataza Jumamosi, Jumapili hakukataza. Na suala, hukumu ya mtu akiwa amefunga sita afaa kula? Naam, afaa kula. Na dalili sawa iwe ni kwa sababu au bila sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoelezea hadithu Ummu Hani radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha. Ummu Hani anena Mtume alikuya kwake, fadaa bi sharabin, akaitisha chombo, fashariba, akanwa. Thumma nawalaha, kisha Mtume akampa Ummu Hani. Faqalat ya Rasulullah, ama inni kuntu saima, mimi nilikuwa nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-saimu almutatawwi'u amira nafsihi, mfungaji anayefunga saumu ya sunna ni mfalme, yani yeye ndo mfalme katika ile saumu yake. Insha asama, akitaka atafunga, wa insha aftara, na akitaka atawata. Hii hadithi wengine wamenena ni dhaifu, lakini iko hadithi sahihi haina mushkili iliyoko katika Bukhari. Yatuambiaje? Hadithi Abi Juhaifa radhiyallahu anhu qala akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza hii hadithi, na hii hadithi ina mafundisho makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina aliwafanya undugu baina Ansar na Muhajirina. Mwambie ndugu yako ni huyu, wewe ndugu yako ni huyu. Wakawa wao ule undugu wanaotukulia uzito kushinda ule undugu wa kuzaliwa, kwa sababu huyu amechaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja waliobahatika kufanywa ndugu ni baina Salman al-Farisi na Abi Darda radhiallahu anhuma wardahuma. Hawa wakafanywa ndugu. Fazara Salman Aba Darda, Salman akamtembelea Aba Darda. Faraa Ummu Darda mubtadhila, Salman akamwona Ummu Darda yani Uvae nguo sampuli sampuli, marojo kwa lugha yetu marojo, akamuona marojo, yani marojo marojo, mchafu mchafu. Yani we kuna watu ukiwaona utajua hawa hawakurubiani, yani hawalali pamoja. Muona mwanamke mavumbi mavumbi. Faqala laha ma shanuki, unani wewe kama ukatizia dala kufiliwa? Qalat Ummu Darda akamwambia, akhuka Abu Darda laysa lahu haja fi dunya, huyo Abu Darda hataki ulimwengu kabisa, manake hana haja na mimi. Mi hata nkimpambia hanitambui, hanielewi, hulala kama ndugu mimi naye. Na haya yako wanaume waifanya mvaabudu mno tasbihi masaa 24, akaenda nyumbani yeye mke wake ulele, yeye bado kwenye kisajada tu. Mke amekupambia, amekuvalia cha kukuvalia, wewe haifai, makosa. Sikiza hii hadithi. Fajaa Abu Darda, Abu Darda akarudi, alikuwa hako akaya nyumbani. Fasanaa lahu ta'aman, akamtengezea chakula. Faqala kul. Abu Darda akamwambia Salman, kula. Fa inni saimun, mimi nimefunga. Faqala Salman, ma ana biakilin hatta taakula, mi sili mpaka na wewe ule. Mambo kunambia mimi nimefunga, hayo yasiweko, mimi sitokula mpaka na wewe ule. Fa akala Abu Darda akala, na alikuwa amefunga. Salman akamwambia mimi sitokula, utanilisha yeye peke yangu, lazima na wewe ule. Fa akala akala, falamma kana al-layl, ilipoingia usiku sasa, dhahaba Abu Darda yaqumu. Abu Darda, Salman Farsi mwana Abu Darda hutoka taenda kutawadha. Hiyo ya zamani zonza nde wewe ndawa mwambia anta kuswali, amwambia yo swala yako swali pale kitandani na mkeo. Qala nim fanama thumma dhahaba yaqumu, akainuka tena, wenda wapi? Yeo hakuna kutoka, yeo baki hapo hapo kitandani, ibada zako zote yeo fanya na mke wako. Falamma kana min akhir al-layl, ilipofika sasa akhiru al-layl, alfajiri tena karibu, qala Salman Farsi akamwambia Abu Darda, qumil ana, sasa inuka. Fasallaya, wakaswali pamoja. Faqala lahu Salman, Salman sasa ampa wasia Abu Darda, inna li rabbika alayka haqqa, Mola ana haki yake wewe umfanyie. Walinafsika alayka haqqa, na wewe nafsi yako ina haki atakaoifanyia upumzike. Wali ahlika alayka haqqa, na mke wako ana haki na wewe atakaompumbaze, ni wewe ndio weza kumpumbaza, hakuna mwingine. Na wewe mke, mumeo ana haki, ni wewe kumpumbaza, hakuna mwingine. Usishughulishe zijana saa zote, kijana ilao, kijana yao, kijana lile, kijana lile, sijui mama lile, baba lile, baba mgonjwa, mama mgonjwa. Haitakiwi, sio saa zote. Saa ingine jikaze, saa ingine ipurukushe, mfikirie mwendani wako. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila mmoja atakapewe haki yake. Sio itizie mashughuli tu wewe. Kuna watu babake akiwa mgonjwa, mamake akiwa mgonjwa, hatamani mume, hatamani mke, ni makosa. Sawa, wewe usitamani, hatukulaumu, kila mmoja anahisia, lakini mwandani wako naye ahisi unachohisi wewe. Kwa hiyo saa ingine lazima mfanyie mwendani wako kama huifanyii wewe. Usitie saa zote wewe, wallahi mimi siku hizi sina raha, sijui nini sijui nini, wapata madhambi. Angalia mwanamke aliyokuwa shujaa. Ule mwanamke aliyokuwa shujaa, tumesoma sana hadithi yake, na sisi kama ataweza kutokea mwanamke kama yeye. Mwanawe mgonjwa, mumewe ametoka kwenda kuswali magharibi, mwana akafa, mama akapika chakula kizuri, akajipamba kisawasawa. Mume akiingia usikia nyumba hunukia nyudi, nyumba imefukizwa kila mahala. He, akauliza vipi kijana? Mama mwambie ahda ama yakun, metulia, hana neno, melala. Mume akimuona na mke, walikuwa wiki nzima hakudarani kwa sababu kijana hali ilikuwa taabani. Mume Akaona mke ameipamba, akanena pati na chaku misosi imetengezewa, kaipiga misosi vizuri, kata, ameuliza tu, hakuingia kwenda kumwangalia, kasahau kumuona chombo, wakalala. Fanya tendo la ndoa. Baada ya kumaliza sasa, akili imetulia, mke wake akamuuliza swala, mume wangu, nataka nikuulize swala, huyu jirani metuazima chombo, akia kukitaka chombo chake, tuna haki si kumkataza? Si binadamu hata siku moja. Na tukimregeshea tuna haki ya kubabaika? Mtu chake amekitukua mwenyewe bwana, tubabaikieni. Akaambia basi na wewe taka thawabu mwanao, Mwenyezi Mungu ameshamkhitari. Huna mbia sasa ukanifanya nikafanya tendo hili. Manake katika itikadi yake ukifiliwa hufai kulifanya lile tendo. Angalia mwanamke, mwanawe hayazikwa kwa kwenye kitanda. Bela siku ya umepatikana na msiba, mpekee mkono tu mke wako, mshike mahala popote. Utasikia huna hisani, huna imani, adui, huna ta la haula wala. Mwandani wako mmekwenda kuipamba, mmekwenda na saluni, kijana hayazikwa. Ule mume alfajiri akaenda kwa Mtume swalla sallam kumshtakia. Manake katika itikadi yake aliona ni makosa lile amelifanya. Mke wangu amenifanyia kitendo kibaya. Mtume swalla sallam akamwambia, arastumul bariha, jana mulifanya na tendo la ndoa? Akamwambia ndio. Akamwambia Mwenyezi Mungu atawabarikia. Na kweli akabarikiwa, akapata kijana, kijana mwenyewe akawa ana baraka. Sasa muona hii hadithi yatuonesha kwamba ukiwa umefunga sunna wafaa kula. Hadithi sahihi, haina mushkil. Naam. Kwa hiyo tumeelewa kufunga sita ikiwa imeafiki Ijumaa, Jumamosi, hii yafaa, haina mushkili, kwa sababu sisi hatufungi ni kwa ajili ya Jumamosi wala kwa ajili ya Ijumaa, tufunga kwa ajili ya sita. Naam. Suala nafikiri litakalokuwa limebakia ni je, naweza mwanamke au mtu aliyokula kwa udhuru aweza kufunga sita akatiania nafunga nalipa Ramadhani na sita kabisa? Mwanamke amekula siku sita, kaona hii ndio nafasi. Naam, wanazuoni wametuambia yajuzu liman yajidu ta'iban fi qada'i ma fatahu min Ramadhan wa harasa ala ja'li hadha alqada fi Shawwal wa yuridu an yahsula ala thawabi al-ayyam as-sittati aidan an yanwi al-qada'a wa siyam as-sittati, kama walivyofutu katika fatawa Masriya. Wal qada' au al-qada' faqat duna niyat as-sitta, wa huna tandariju sitta ma'a al-fard, wa hadha taysir wa takhfif la yajuzu at-taqayyud fihi bimadhhabin mu'ayyan, wa lianna al-hukma bi butlan al-madhahib al-ukhra wala al-hukmu bi butlan al-madhahib al-ukhra. Naam, wayua ni masala ni haya mawili. Je, hii saumu ya sita ni mustaqil? Lazima ipatikane sita kama sita, au ni kwamba mlengo na madhumuni kupatikane kufunga siku sita baada ya Shawwal? Narudia tena, nikupe mfano ambao kwamba utauelewa kwa rahisi. Ni sunna mtu akiingia msikitini aswali raka mbili ambazo zile raka zaitwa ni nini? Tahiyatul masjid. Lakini je, ni mustakili hizi au zaweza muhimu kupatikane kuswali? Muhimu kupatikane kuswali.
Yaani kwa maana muhimu usiingie msikitini ukaketi bila kuswali. Hata kama utaswali raka 4 za adhuhuri, waweza kutiania ndani yake na zile za raka 2 za tahiyatul masjid kwa umezipata. Kwa hiyo tukielewa kwamba lengo ni kupatikana kuswaliwa raka 2 baada ya kuingia msikitini, ina maana hatuangalii zile raka 2 zilikuwa ni za zozote, ukitiania ndani zishapatikana. Sasa kumebakia, je, hii swaumu ya sita yatakikana kama swaumu ya sita au twaweza kufunga swaumu ya sita au muhimu ni kupatikana siku sita tu, si lazima ziwe independent. Tukinena kwamba la saumu ya sita ni lazima zipatikane sita mustaqila independent, ina maana lazima uzifunge sita kivyake na za kulipa kivyake. Tukinena muhimu ni kupatikane kufungwa siku sita zozote, na maana waweza ukalipa na nia ya sita ndani yake. Kwa hiyo wanawake wadai wao sawa, wadai wa siku tisia, funga sita utie nia kuwalipa na siku sita za Shawwal utakuwa umezipata. Wadai wa siku sita, 2 in 1 umeshapata hapo. Muhimu ni nia, qadha na sita min Shawwal. Na kama nilivyosema, twaweza kufunga continuously sita kwa pamoja, twaweza kuzifunga tofauti tofauti. Waweza uzuri utiania usiku, waweza kutiania kabla ya kuadhiniwa dhuhuri, bora uwe hujala. Mwenyezi Mungu atutakabalie, atupe mazuri inshallah. Kuna mada nimeiandaa inshallah, madha baada Ramadhan, tunatakiwa tufanye nini baada ya Ramadhani, tuwe vipi baada ya Ramadhani insha Allah taala. Tarakabu, tuisubiri kwa karibuni inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Kipindi cha Uliza Ujibiwe kitarudi, lakini si kwa sasa, kitarudi si kwa sasa. Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.